Hiyo maisha. Sema haleluya.
Amen.
Wale mnawekeangwa nyumba kivuli hapa, hiyo roho naitoa kwako na irusha kuzimu.
Amen.
Nasema hiyo roho naitoa kwako na irusha kuzimu.
Yes. Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Kama pasta wako hajawahi fungiwa, hata huwezi fungiwa.
Amen.
Nimetoa hiyo roho kwako ya kufungiwa manyumba. Hiyo roho nimeituma kuzimu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nimetabiri kwako, kuna tumaisha mnawekwa ambao sio yenu, tunatoka hapo leo in Jesus name. Wakati hizo seals zimevunjwa, inamaanisha kile kiko ndani, maujuzi na mabaraka ziko ndani ya kitabu. Kuna dhahabu na manemane na baraka zingine hapo ndani zinaenda kuwa zenu in Jesus name.
Amen.
Hauwezi tishwa na ufalme wa giza. Leo hili nimesema in Jesus name. Mfalme wa giza walikuwa wamesema hakuna mtu atafungua hicho kitabu, na ndivyo Mungu akatoa mtu akafungua hicho kitabu.
Amen. Yes.
Nimetumwa kwako nikwambie, hivyo ndivyo maisha yako yameanza upya. Hiyo yote mung'ang'ano imeondoka.
Amen. Yes.
Wanaopitia maisha ya mung'ang'ano, nakemea mung'ang'ano wote katika jina la Yesu.
Amen.
Mung'ang'ano sio sehemu yako in Jesus name.
Yes.
Na kutengenezea njia tambarare mahali utakuwa unapitia in Jesus name.
Amen.
Na kutengenezea njia tambarare mahali utakuwa unapitia kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Yesu alipochukua hicho kitabu, alipokitoa kile kitabu, maandiko inasema wazee 24 na viumbe wanne wote wakainama chini. Haleluya, wakainama chini wakisema you are worthy, wakisema inawezekana, wakisema ni wewe unaweza hiyo kazi, wakisema ni wewe na ni wewe. Ndiyo ninaongea siku ya leo, kuna watu kile Mungu atafanya, utaheshimiwa na wanadamu, utaheshimiwa na wanadamu, utaheshimiwa na wanadamu, utaheshimiwa na wanadamu.
Amen. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Heshima yako ilikuwa ndani ya ile kitabu na sila ilikuwa imevunjwa, na sasa hiyo already imevunjwa. Sasa heshima yako uipokee katika jina la Yesu. Kuna watu unadharauliwa mahali popote unakanyanga, watu huwa hawakutambui, unadharauliwa sana.
Amen.
Ndio unasikia mimi kuna roho mimi siwezi penda. Sema kuna kamwili kengine shetani anaweza kukupea ukose amani. Kama mimi nikiwa na hiyo miaka niko nayo, siwezi penda kilo 50. Ah, hii hapana. Pea mtu high five. Mwambie heshima inaanza kwako sasa.
Tuone
Inakuja kwako sasa in Jesus name. Kuna heshima inakuja mbele yako in Jesus name.
tuone.
Kuna heshima inatembea kwako kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Na maana mimi nilijua hii kazi nilipewa na Bwana, nilionekana nimetoka Kayole na huyo Mungu akaniachilia, nikatembea miguu nikiwa na hiyo shida, nikakuja nikafika hapa Mombasa Cement, mahali iko hakukuwa kumejengwa, hata hiyo area yote haikuwa imejengwa, ilikuwa ni kichaka tupu. Mahali ilikuwa imejengwa ni Bamburi Cement peke yake. Amen.
Amen.
Hata Shalom Hospital haikuwa. Siseme amen.
Amen.
Nikakuja hapa pamejengwa Mombasa Cement, nikalala chini kidogo, nikiangalia juu, nikitafakari mahali Mungu amenitoa Kayole miguu. Nikakaa hapo kidogo, nikalala hapo kidogo, nikiangalia juu, nikitafakari uwepo wa Bwana. Haleluya! Nikiangalia juu, nikimwambia Bwana, niko hapa. Bwana Mungu, nimesikia sauti yako na ninaendelea na safari mpaka mahali umenituma. Hallelujah.
Amen.
The first station mahali nilipumzika ni hapo kutoka Kayole, na leo itakuwa kumbukumbu, maana utakuwa unaona Mombasa Cement. Unajua kwanza alilala hapo Mombasa Cement akikuja, na haikuwa imejengwa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyo Mungu aliangalia nafsi yangu, akaangalia maisha yangu, na yeye angalie yako. Nasema huyo Mungu angalie maisha yako sasa.
Amen.
Na Lala nikiangalia huko juu, nilikuwa nimevaa kiatu kanakaa kangambuti hivi, nimekafunga kamulaka, ninatazama kule juu na trouser ilikuwa ya checked, nikiangalia huko juu. Oh yes, hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ukurasa ni mwingine kuanzia sasa.
Amen.
Kuna mtu ukurasa ni mwingine kuanzia sasa.
Amen.
Kuna mtu ukurasa ni mwingine kuanzia sasa.
Amen.
Kama ni Mungu ametubariki, ametubariki, hatutawahi toka kwa shida tena. Nasema wewe, baraka yako imetoka kwa Mungu na hautaingia kwa shida tena.
Amen. Amen.
Nimeongea na mtu hapa, nimekupatia baraka ya agano ambayo haitakuachilia katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Baraka inayotoka kwa Mungu hata ilaaniwe hailaaniki, hata irogwe hairongeki,
Amen.
hata munganga apige ramli, hakuna kitu kinafanya kazi, maana imetoka kwa Bwana.
Amen.
Kama Mungu ndiye amesema ndio, hakuna wa kusema la.
Amen.
Kile Mungu anaachilia kwako, hakuna mtu atakiroga, hakuna mtu atakilaani.
Amen. Amen.
Kilichowekwa kwako leo, hakuna mtu atakiondoa.
Yes.
Nimeachilia neema kwa Bwana, nimeachilia neema ya Mungu kwako, hakuna mtu atakitoa.
Amen. Amen.
Hata Mungu atakufanya kuwa mkubwa, na wengine wataenda kukufitini kwa wakubwa, wale wengine watajaribu na wataweza, maana kilichotoka kwa Mungu hakitatoka mwanadamu atakiweza.
Hapo. Amen. Yes. Amen.
Baraka iliyotoka kwa Mungu hakuna mtu aliye na uwezo wa kuitoa. Tingiza mwenzako, mwambie kilicho chako ni chako.
Chako ni chako.
Ndio maana Mungu ameniambia niombee mwana asa. Amekuwa akitamkiwa maneno mabaya kila wakati, na Mungu ameniambia nikuwekelee mkono na nikuombee na nikufungue hicho kitu amekutamkia, na hakitafaulu kwa maisha yako.
Amen.
Hey, haleluya!
Amen.
Kama Mungu ameshaona maisha yako, kama Mungu ameshaona maisha yako, huyo ni nani anayendelea na maombi? Ninashika mateka ulimi wake, nashika mateka sauti yake, nashika mateka kifua chake, nashika mateka anachonena kinyume na wewe, maana hatakuweza in Jesus name.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu hapa ukibarikiwa, hata watu wa kwenu hawana amani, wachawi wa kwenu hawana amani, lakini nataka nikwambie, wawe na amani ama wakose amani, watazoea.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya, watazoea, maana hatushuki chini, tunaendelea kupanda.
Amen. Amen.
Wanadamu ndio hao wakisema hati waliye juu wangoje chini, wakaange hapo chini, nikaange juu.
Yes. Amen. Amen.
Nasema wakaange chini, mimi nikaange juu. Kwenda chini siendi ng'o.
Amen. Yes.
Sema haleluya.
Amen.
Maana Mungu anakutoa au katolewa na yeyote, ni yeye tu peke yake.
Amen.
Tumevunja mihuri saba, muhuri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba.
Yes.
Piga nduru kubwa. Yeah. Imekatika. Haleluya. Hizo ndio zinaitwa roho saba. Roho saba ambazo ziko katika kanisa ni vipawa na vibali saba zilizo ndani ya kanisa, ambao shetani hauwezi tena in Jesus name.
Amen.
Kuna neema saba zitashuka hapa kanisani. Kuna vibali saba zitashuka hapa kanisani.
Amen. Yes.
Kuna upako saba zitashuka hapa kanisani.
Amen.
Hey.
Yes.
Shalala. Roho saba za Mungu zinashuka hapa. Hakuna mtu ataweza kutoa hiyo, maana Mungu amemalizana na wanadamu, amemalizana na maadui.
Amen. Yes.
Sasa ni kundeliva, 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 kundeliva,
Amen. Amen.
Sijui, nikaanza kukaa nyumba ya bure, na ndio neema ya nyumba za bure imeanzia hapa.
Yes.
Shala pa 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 pa. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Wow. Hakuna mng'ang'ano wa manyumba katika hii kanisa.
Amen. Yes.
Wacha niachilie hii neema in Jesus name.
Yes.
Hamtang'ang'ana kuwa na nyumba zenu in Jesus name.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Mutakuwa na maploti zenu, mutakuwa na manyumba zenu, na wengine watapewa manyumba wakaange.
Yes. Amen. Amen.
Shala baba baba.
Yes. Hapo.
Sikia hii kwa jina la Yesu. Kuna mtu atajenga nyumba aimalize yote na afanye finishing na akupatie ukaange hapa.
Amen. Hapo.
Ah.
Yes. Amen.
Sikia sauti ya nabii, amini sauti ya nabii upate kuishi.
Amen.
Hiyo ni maushuhuda zinakuja hapa sasa. Hiyo ni maushuhuda zinakuja hapa.
Yes. Yes.
Hizo ni maushuhuda zinakuja hapa.
Amen. Yes. Yes.
Sikia Musa, nilikuombea hapa nikakutabiria, nikakwambia mahali unaishi sio hapa. Elelelele.
Amen.
Shetani nitakupiga na mawe nitakupiga. Sema haleluya.
Amen.
Shetani nitakusema kwa mapa, nitakusema.